Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Moja ni shukuru kwa kuweza kualikwa kwa sababu kama tunavyofahamu Baraza la Sanaa la Taifa ndiyo yenye dhamana ya masuala ya sanaa na wasanii kwa Tanzania kwa mujibu wa sheria na kanuni zake. Kwa hiyo ujio wetu sisi Baraza la Sanaa la Taifa ambayo ni serikali na baraza ni kwamba tu kwamba tumeshabariki programu ya mwaka huu ya Fiesta mwaka huu msimu huu, kwa sababu wamefuata taratibu zote zinazotakiwa kwa mujibu wa sheria na kanuni katika kuendesha tukio hili ambalo ni tukio muhimu sana na ni tukio kubwa kwa upande wa Tanzania, ambapo kimsingi ni tukio linalotoa fursa kwa wasanii, lakini si kwa wasanii tu, hata kwa waandishi wa habari na jamii kwa ujumla, kwa sababu tunapozungumzia tukio hili unaenda mbali zaidi, unaangalia namna gani linaweza kuzalisha kipato kwa wasanii, lakini na wale wasiokuwa wasanii. Kwa hiyo ni shukrani kwa baraza, lakini vile vile ni kuipongeza waandaaji wa Fiesta mwaka huu 2018, lakini kwenda mbali zaidi ni kuishukuru Tigo kwa kuweza ni mwaka mwingine, nadhani mwaka wa pili sasa hivi, ambapo wanatoa udhamini watatu, wanatoa udhamini katika tukio hili la msingi sana kwa upande wa sekta ya sanaa. Kwa hiyo ni kuweza tunawashukuru sana serikali, inawashukuru Tigo kwa udhamini wao, kwa sababu ni swala la msingi sana. Walaji wa sanaa ni jamii kwa ujumla wake, lakini ndio maana tunasema kwamba ni msingi sana serikali kuonyesha au kuweza kusema kwamba wamefuata taratibu zote za masuala ya kuendesha matukio ya sanaa kwa Tanzania. Kwa hiyo ndio maana baraza lipo kama msimamizi, sio kama msimamizi lakini ndiye msimamizi wa masuala ya sanaa kwa Tanzania. Kwa hiyo tunashukuru sana waandaaji, tunashukuru sana wale wote ambao watashiriki msimu huu wa Fiesta, wajue kwamba serikali imetoa baraka zake kwa tukio la mwaka huu. Asanteni sana.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.